Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, jana tuliweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tiffah, Zari the Boss Lady, lakini pia na Nillan waliweza kuondoka katika kipande hiki hapa cha Tanzania, ambapo kusema za ukweli Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wameonekana wakiwa na mapenzi makubwa sana juu ya baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo tuliona ni jinsi gani ambavyo Tiffah aliweza kukaa na baba yake, lakini pia tuliona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alionekana sana kumpenda Tiffah kuliko maelezo yote, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana na wakijiuliza kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz ambaye ni baba yake, kitu ambacho kila mmoja aliamini kabisa labda Tiffah asingeweza kumrecognize baba yake na hatimaye basi kutoweza kuwa pamoja vile, lakini bana vitu ambavyo vilionekana very very different na kuonekana kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumpenda sana baba yake. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao walikuwa hawataki kabisa kuachana na baba yake Diamond Platnumz, na wakiona kabisa kama vile kuna haja ya yeye kubaki TZ na hakuna haja ya yeye kuondoka kwenda South, kitu ambacho Tiffah kusema za ukweli alikuwa kama vile akitia huruma na alikuwa akionekana kabisa maisha ya Tanzania ameshayazoea, lakini pia ile happiness ambayo aliweza kuipata kati yake yeye na baba yake Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu kweli aliona ni jinsi gani ambavyo Tiffah aliweza kupenda yale mapenzi ya baba yake Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja alikuwa akifurahi sana na akiamini kabisa kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni very very creative, lakini pia ni moja kati ya watoto ambao ni very very smart. That's why wamekuwa kama vile akipendwa sana na Diamond Platnumz, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa mtoto mwingine wa Diamond Platnumz ambaye aliweza sana kubang na Diamond Platnumz kuliko Tiffah. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana cha kujivunia kwa upande wa Tiffah, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa maybe Tiffah asingeweza kupata mapenzi yale pale ya baba yake kama vile Zari angeweza kuleta kwa ugumu, lakini Zari akawa understanding, Zari akawa mwelewa sana, na hatimaye bana mambo yote akaweza kuisha, na vile vile Tiffah akaweza kumruhusu Nillan na Tiffah basi waweze kuja katika kipande hiki hapa. So bwana, Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao moja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa hawajataka kabisa kuondoka katika maisha ya baba yake. Tunaona ni jinsi gani ambavyo kusema za ukweli amekuwa akivutiwa sana na maisha ambayo na zile caring handling ambazo aliweza kuzipata kutoka kwa baba yake Diamond Platnumz. So that why watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa zile caring na zile handle ambazo ameweza kupewa na baba yake, basi ndio vitu ambavyo vimekuwa vikimpagawisha sana Tiffah na kutotaka tena kurudi katika kipande kile pale cha South. And so kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Tiffah amekuwa akilalamika sana na kuonekana kama vile hajataka kabisa kumwacha tena baba yake, kwa sababu ni long time hajaweza kumuona baba yake, na angeweza kuamini kwamba isingeweza kuwa rahisi tena pindi ambapo angeweza kuondoka katika kipande hiki hapa cha Bongo, basi angeweza kuonana tena na baba yake. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kama vile kimekuwa kikimtia huzuni sana na kuona hajui jinsi gani ama kitu gani aweze kukifanya ili asiweze kuondoka katika mikono ya baba yake tena. So Zari bana, tumeona kabisa ni jinsi gani ambavyo tayari ambavyo ameweza kuenjoy, lakini pia amekuwa ashaanza kuzoea maisha yale ya kwa Diamond Platnumz pale, lakini pia familia ya Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli watu wengi walikuwa wakimpenda, lakini pia watu wengi walionyesha kama vile walimhandle vizuri sana. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya Zari Awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipenda sana tena maisha yale ambayo ameweza kutritiwa, na kama vile akiwa anakumbuka zile moment, basi ikawa kama vile machozi yanamlenga na kuonekana kumisi. So kwamba kama vile alikuwa anataka kubaki, lakini kama vile alikuwa anaonekana kumisi something ambapo alikuwa akipanda ndege ile pale, tena vile vitu vingeweza kusahaulika na wala zile momenti zingekuwa zishasahaulika tena. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho inawezekana kilikuwa kinamuumiza sana kwa upande wake. So bwana, ni kama vile Zari hakutaka tena kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. Ni kama vile tayari walikuwa washazoeana, ni kama vile kabisa tofauti zao zilishakwisha, na ndio maana vitu kama vile pale vikazidi kuleta vitu fulani hivi, na Zari the Boss Lady kama vile kutaka kunogewa tena katika maisha ya Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady tunamuona kabisa kweli hakuwa happy wakati ambao amekuwa akitaka kuondoka kwenda zake South. Tunaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa akinyong'onyea, ni mtu ambaye amekuwa akihitaji bado kubaki, na pia akitaka kuona vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtreat Tiffah, vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtreat Nillan. So ni kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akipenda sana na amekuwa akivutiwa sana na kitu hicho hapo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Diamond Zari the Boss Lady aweze kutaka kubaki katika maisha ya Diamond Platnumz tena tena na tena. So bwana, kwa pamoja tunaweza kusema kwamba mwana na mama wote wamekuwa wakipenda sana na wamekuwa wakihitaji sana kusema za ukweli ule ukaribu wao hii wao, lakini na baba yao ambao ni Diamond Platnumz, na kila mmoja amekuwa akiliona hilo kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwakea, lakini pia amekuwa akiwapenda sana Tiffah, lakini pia mama yake, lakini pia na Nillan pia. That why kitu kama hicho hapo kimekuwa kikiwagea masikitiko makubwa sana Tiffah na Zari the Boss Lady, kitendo cha kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameonekana kuto kukipenda, lakini pia kuto kuvutiwa nacho, kwa sababu moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba wangeweza kupata vitu vingi sana, lakini pia mafanikio makubwa sana ingekuwa kwa yeye na Diamond Platnumz, lakini pia wangeamini kabisa wangeweza kubaki basi kwa baba yao, wangeweza kupata ile heshima kubwa sana, lakini pia wangeweza kupata caring nzuri sana katika maisha yao. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy, utakuwa umefurahi, lakini pia utakuwa umepata kile kitu ambacho nimejaribu kukuelezea na kukupa madini mazito sana. So sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho una think, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.